Ni ya pale West Mugirango ambayo tunamaliza mwaka huu, wanafunzi wataingia mwaka ujao. Tunaelewana watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Watu wa Magombo, tumekubaliana? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tuunganishe stima Kenya, na hapa Nyamira isibaki nyuma. Leo tumefikisha watu ambao tumeunganisha stima. 2013 tulikuwa na watu 13,000 Nyamira mzima, lakini leo tumefikisha watu 101,000 ambayo tumeunganisha stima hapa Nyamira County. Watu wa Nyamira tunaelewana? Si tulikubaliana hii serikali ni ya kufanya kazi, ama nyinyi mnataka serikali ya kitendawili? Si mlisema tutengeneze serikali ya kufanya kazi? Si hiyo ndio kazi mnataka ifanyike? Sasa mimi nasema hivi, tulikuwa tumepanga pia katika awamu ya Jubilee ya pili, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, ndani yake mambo ya housing, value addition, agro processing, manufacturing, ili vijana hawa wapate ajira. Ndani yake mambo ya kilimo, tuweze kuzalisha chakula zaidi. Ndani yake mambo ya universal health coverage, ili tuweze kupunguza gharama yenu ya matibabu. Lakini bahati mbaya tulitembelewa na watu wa rege, wakakuja wakasambaratisha ile plani yetu, wakatuambia ati twende tubadilishe katiba kwanza. Nyinyi mnataka ati kuongeza mamlaka ya rais? Mnataka ati twende tuongeze vyeo ya viongozi? Mnataka ati twende tuongeze mamlaka ya watu kugavana viongozi? Eh? Ndio tukawaambia hii mambo ya rege itasimama kwanza, wangoje. Ama namna gani? Wangoje na rege kwanza, wasimamishe kwanza, tubadilishe uchumi wa Kenya. Watu wa Nyamira tunaelewana? Watu wa Magombo tunaelewana? Kwanza tubadilishe nini? Tubadilishe uchumi kwanza, ili hawa vijana, vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Magombo? Vijana mko? Sikizeni my friends, tunasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba kuongeza mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, hawa watu wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ili tutafutie nafasi hawa vijana wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, lakini hawana ajira. Tuweke pesa ya serikali katika mipango ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira, wapate kazi kwanza. Watu wa Magombo tunaelewana? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba tuongeze mamlaka ya rais, ama mnataka tubadilishe uchumi ndio hawa vijana wapate kazi? Si tubadilishe uchumi hawa vijana wapate kazi? Jambo la pili, tumesema tubadilishe uchumi ili tuweze kusaidia wafanyabiashara, na tumesema biashara ianze hapa chini. Wale wanafanya biashara hapa Magombo, wale wa chini wa mama mboga, wale wa kiosk, hawa bodaboda, hawa wanaitwa micro small and medium enterprise. Kwanza tuwawekee pesa ya serikali na tuhakikisha kwamba wanaweza kukopa bila ya kusumbuliwa na Shylock na bila kwenda kwa Fuliza ambayo imeweka watu wengi kwa mambo ya CRB. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, sio? Ama mnataka tubadilishe katiba kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wa uchumi, wale wa uchumi, eh. Na hawa watu wawache kiburi ama namna gani? Na wawache madharau. Nilikuwa nasikia Bwana Kitendawili akisema ati mama mboga ni takataka. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, utakuja kujua ujui. Biashara wera ni wera, kazi ni kazi. Ama namna gani? Nyinyi mnanielewa Magombo? Tutatembea pamoja. Mnasema tuunde uchumi kwanza, na ndio hiyo tumesema katika mpango wa bottom up. Tunasema tunaanza na hawa vijana jobless. First tuweke pesa ya Kenya bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira kwanza. Namba 2, tuweke pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina Ya micro and small enterprise ili tuwapatie hawa mama mboga na hawa bodaboda katika sako zao, tuweke pesa ya serikali, wawache kusumbuliwa na mashailo na wawache kusumbuliwa na Fuliza. Ala, si Kenya hii ni yetu sisi zote? Kwani Kenya ni ya viongozi peke yao? Ah, watu wapotee kabisa. No, hiyo haiwezekani bwana. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Magombo tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa nyinyi nataka niwaulize, sema unajua hawa watu wamekasirika na mimi, lakini wamekasirika na mimi ya nini? Siku ile bwana Kitendawili alikuwa anataka kuwa rais, mimi nilisupport yeye, si nilisupport huyu mtu ya Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesupport Uhuru Kenyatta rafiki yangu mpaka amekuwa president? Saa hii nimesema wacha nisaidie huyu mama mboga na bodaboda, wanakasirika ya nini? Ah, bwana, hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana my friends. Kwani iko makosa? Kuna mahali imeandikwa ati lazima tusaidie tu wadosi? Si safari hii tusaidie hawa wa chini jameni, ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi nauliza nyinyi Magombo, nyinyi mkipima, nyinyi kwa akili yenu mkipima, si mimi nasimama hapa William Ruto, si barabara ya kutoka Jabera mpaka Chebilat si tumejenga? Si ya kutoka Kijauri Nyansiongo mpaka Metamaiwa si tumejenga?